Na kukaribisha katika mwendelezo wa ushuhuda mkubwa sana unaofahamika kama miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni ushuhuda wa kweli kutoka kwa mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka nchini Nigeria, ambaye aliweza kutumika katika ulimwengu wa giza kwa miaka 990 na hatimaye baadaye kuweza kukutana na Yesu na kuokoka. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili naye Emmanuel Mikaeli. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Na hii ni sehemu ya 5. Karibu tuendelee. Usomapo ama kusikia ushuhuda huu wa kushangaza, tafadhali hakikisha unayashika na kuyafanyia kazi mafunzo na maonyo utakayoyasikia na kujifunza hapa. Maana kesho haina uhakika, lakini milele i karibu mno. Tuna wanawake mawakala wa shetani. Unajua hawa watumishi wa Mungu huwa wamejaa vipawa vya Mungu ndani yao. Basi huwatuma mawakala wetu kwa hawa watumishi wa Mungu kwenda kuwatongoza. Tunaweza kuwatuma hata kanisani kama watumishi au wafadhili kanisani. Kwa hiyo watakuwa karibu sana na mchungaji. Watajifanya wema mno na wanyenyekevu kwa mchungaji kiasi kwamba mchungaji atawaamini mno. Unajua, mtu akiwa mwema utamjua kupitia matendo yake. Utawaona wanajitolea kwa ajili ya Injili na huduma zingine mbalimbali za kanisa. Na kwa namna hii lazima watakuwa wamejifanyia njia nzuri kuwa karibu na mchungaji. Na ikisha kuwa hivi, ndipo sasa tunaweza kuwatumia. Kwa hiyo tunaweza kutumia nafasi hii kuwatongoza. Ikitokea mchungaji au mtumishi wa Mungu akafanya kosa kukubali kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na hatimaye kuanguka naye katika ngono, huwa tunafanya hivi. Huwa kuna nyoka ndani ya uke wa hawa mawakala wetu. Mchungaji atakapokutana kimwili na huyu mwanamke na kuweka manii ndani ya uke wa huyu mwanamke, haijalishi amevaa kinga au la, lile joka hufungua kinywa chake, yale manii yataenda moja kwa moja kinywani mwake, na usiku ule ule litatoka nje ya uke wa huyo mwanamke na kwenda katika maabara yetu katika ulimwengu wa giza chini ya bahari, na kisha huyatapika hayo manii. Baadaye watayachunguza, yani watayaskani, ili kujua kiwango cha utukufu na vipawa, yani upako ulio katika yale manii. Unajua hiyo? Ninyi wanaume wote mnaosikiliza ushuhuda huu, naomba niwataarifu kwamba utukufu wenu, utajiri wenu na kila kitu mlicho nacho kipo kwenye yale manii yenu. Kwa hiyo ukizini na mwanamke nje ya ndoa, utakuwa unatapanya fahari zako hovyo. Upako na utukufu wako upo katika manii. Ndiyo maana ukifanya zinaa sana kabla ya ndoa, hutazaa watoto wazuri baadaye ukishaoa, kwa sababu hazina yako nyingi iliyo nje umeitoa kwa wanawake hovyo. Kwa hiyo unapofanya zinaa ujue unauza maisha yako na utukufu wako kwa malaya. Kwa hiyo kama nilivyosema, alituuzia upako unaokaa katika manii ambayo hutunzwa kwenye hazina yetu, na ndiyo tulichukua na kuweza kuwapatia watumishi wa uongo. Kwa hiyo ilikuwa tunawaandaa hawa watumishi batili wa Mungu, tuliwapa hekima. Acha nikuambie kitu. Kuna kitu kinaitwa microchip implant. Ni kipande kidogo sana kilichosheheni taarifa kinachopandikizwa katika mwili wa mtu. Ndiyo maana hawa watumishi wa uongo wanaijua Biblia mwanzo mwisho, kwa sababu tarakilishi yote imeingizwa katika bongo zao kwa Microsoft. Tuliingiza nukuu zote za Biblia pamoja na Biblia nzima katika bongo zao. Hivyo wahubiripo utasikia wananukuu mistari ya Biblia na kuifafanua vizuri kabisa. Wahubiripo na kuambia wewe mtoto halisi wa Mungu utabaki mdomo wazi kwa butwaa. Utashangaa useme, he, Ama Mungu ni mkuu. Huyu mtumishi wa Mungu ananena jamani. Uwe mwangalifu, rudi katika Biblia yako. Mungu yumo humo katika Biblia yako. Sahau kuhusu kile wanachoongea. Usibabaishwe na unyenyekevu wao wa nje tu. Nasema uwe mwangalifu, usinaswe na uongo wao. Yamkini pia wameandika vitabu vingi na umevisoma. Usikubali kutekwa nyara na mafundisho yao. Ngoja nikwambie. Unajua ni rahisi kuwanasa watu kwa sababu hawa watu wanatumia uongo ulio karibu sana na ukweli. Wanaweza wakasema maneno saba ya neno la Mungu ya kweli. Yale maneno saba ya kweli ndiyo yatakayokufanya uamini na haya maneno mawili ya uongo, na hapo utakuwa umedanganyika tayari. Kwa hiyo tafadhali, kila unaposoma kitabu cha kidini uwe makini sana. Upime kwa uangalifu na umakini sana kile kilichoandikwa humo kwa kutumia Biblia. Ninasema hivi na nina uhakika na ninachokisema kwa sababu ninayezungumza hapa nimezindika watumishi batili wa Mungu zaidi ya 2000 kutoka katika ufalme wa chini ya bahari, na wapo hapa wameanzisha huduma na makanisa katika dunia hii. Wapo kazini na wanafanya miujiza, na hakuna mtu anayeweza kuwazuia isipokuwa Mungu. Nimejaribu kuwaendea ili kuwaomba msamaha na kuwashuhudia kuwa niliyoufanya na wanaoendelea kuufanya ni uovu na uasi dhidi ya Mungu, lakini wengi waliniitia polisi, wakiniita mzushi na mwongo, na wengine walisema nimerukwa na akili. Nimejaribu kuwaokoa lakini wamekataa, wakanifukuzia mbali, wakiamini Mungu ndiye aliyewaita. Unajua, niliwatokea katika ndoto nikaongea nao mithili ya Mungu anavyoongea na watu anaowaita. Kwa mfano, kama wewe ni Samueli, nilikuja na kusema, Samueli, lisikie neno la Mungu. Mimi ni Mungu mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi. Nataka kukutumia. Jitwike msalaba wako nifuate. Nataka nikutumie kwa ulimwengu, ukawaokoe watu wangu kutoka katika nguvu za giza. Waache kuabudu sanamu, ukaokoe nafsi za watu wangu zinazoangamia. Nitakupa nguvu na upako wa kuponya na upenyo wa kifedha, ili watu wangu wakapate faraja. Na nitakuheshimu kwa heshima ya kiungu. Nitakupa uwezo na nguvu. Utaenda duniani pote, na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nawe popote utakapoenda. Mimi ni Mungu mwenye enzi. Basi huyu mtu akiamka usingizini, je, unadhani hataamini kuwa huyo ni Mungu aliyesema naye? Hakika ataamini ni Mungu, maana kwa mujibu wa Biblia hivyo ndivyo Mungu amekuwa akiwaita watu. Unajua, nimefundishwa kumuiga Mungu na kujifanya malaika wake. Tusipofanya hivyo, nani sasa atatuamini? Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyowaita na kuwatawadha watumishi wa Mungu batili wengi kama nilivyoeleza. Ikitokea tukamwita mtu namna hii akakataa, basi tulimsukumia matatizo lukuki katika maisha yake. Aliweza kufukuzwa kazi, biashara yake ilikufa, akafilisika. Kila namna ambayo Mungu huitumia, nasi huwa tunafanya vivyo hivyo tunapotafuta watumishi batili. Sasa basi, pamoja na hayo, usininukuu vibaya. Sisemi sasa Mungu haiti watu. Bado Mungu anaita na kutumia watu wake. Lakini nataka kukutahadharisha, usiitike tu na kukubali kichwa kichwa. Uliza jina la huyo Mungu anayekuita unapoitwa. Jambo la kwanza si kwenda katika chuo cha Biblia. Jambo la kwanza ni kuingia katika maombi. Ingia katika maombi ya muda mrefu. Uliza kwa uangalifu ili usije kujuta hapo baadaye. Muulize huyo Mungu anayekuita kuwa jina lake ni nani? Je, ni Yehova? Lazima huyu Mungu akuambie makusudi ya kukuita na akupe ishara, eneo la utumishi wa wito wako, mahali anapotaka uende kumtumikia na kadhalika, ili kitu chochote kikitokea uwe na sababu ya kumkumbusha agano lake na wewe. Ndiyo maana ninakwambia unatakiwa kuisoma vizuri Biblia yako. Kwa vyovyote, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima kuisoma vizuri Biblia yako na kulitii neno la Mungu. Tafadhali, sitaweza kuongelea yote niliyokuahidi kuyaongelea katika hii sehemu pekee. Hebu endelea kusikiliza, ufuatane nami katika sehemu nyingine nyingi zinazofuata ili uweze kujifunza vitu vingi zaidi. Katika sehemu zinazokuja nitakueleza jinsi nilivyotekeleza kazi yangu, nilivyolipeleka kanisa duniani, nilivyounajisi Ukristo hasa kwa mavazi kwa wanawake. Yote haya utayapata katika mwendelezo. Hivyo basi hakikisha unafuatilia sehemu moja baada ya nyingine ili uweze kujifunza mengi. Nilikwambia kuwa tulianza kwa kuanzisha makanisa batili kwa sababu malengo ya kazi niliyoitiwa ilikuwa ni kuondoa utakatifu katika kanisa la Kristo. Katika ufalme wa giza tunaamini kuwa endapo utakatifu ukishamiri katika kanisa, endapo watu wakiendelea kushamiri katika kweli ya neno la Mungu, na kama hatutawaletea uongo, basi wataendelea kufanikiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hii ndiyo sababu tulianza kuanzisha makanisa batili kwa kuita katika utumishi watumishi wa uongo. Mbali na kuanzisha makanisa batili, tulikuwa pia na mikakati mingine ambayo tulikuwa tukiifanyia kazi. Kwa mfano, tuliandaa pia wanamziki katika mziki wa Injili. Tuliwahadaa pia wanakwaya. Tulikuwa na mikakati pia katika ubatizo na ushirika mtakatifu. Tulikuwa na mikakati pia na watumishi na wahudumu wa makanisa. Ni haya na mengine mengi ambayo nitaendelea kukusimulia. Nilipoanza kazi yangu, kwanza tuliwapa watumishi wetu, yaani wale watumishi batili wa Mungu, tuliwapatia maji, manii na nyota tulizozikusanya kwa watumishi wapakwa mafuta wa Mungu. Kila tulipotuma mtumishi wakala wetu kuja kusimika huduma, hawakuanza katika hali ya chini. Japo sisemi sasa kuwa kila anayeanzisha huduma katika hali ya juu ni wakala wa shetani, usininukuu vibaya. Bado Mungu akitaka anaweza kukupa nyenzo ukaanza katika hali ya juu tu. Lakini kwa habari ya mawakala wetu, mara nyingi tunawafanya waanzie juu. Wakati mwingine wanaweza vile vile wakaanzia kwa dhiki mno. Hii hutegemea na aina ya pepo anaowatumia. Hao pepo ni pepo wa daraja gani kwa nguvu katika ufalme wa giza. Kama pepo anaowatumia ni pepo wa daraja la chini, ndipo huyo wakala anaweza kuanzia chini katika umaskini. Vile vile sisemi kuwa anayeanzia katika hali ya chini ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Hakuna mfumo ambao shetani hawezi kuutumia, lakini tu nisemee mimi katika utume wangu. Daima tuliwatawadha mawakala wetu wakaanza huduma zao katika hali ya juu. Lakini pia tuliangalia sehemu nzuri na sahihi. Kumbuka, hawa watumishi batili wa Mungu ninaowaongelea tuliwafunda na kuwaandaa kwanza kwa ajili ya kazi ijayo mbele yao. Tulikuwa tumeshawafundisha tayari aina ya injili watakayokuwa wakihubiri. Tuliwafunda na kuwaelekeza wasihubiri wokovu au utakatifu. Badala yake, tuliwaamuru wahubiri na kuwafundisha waumini wao juu ya upendo wa Mungu, ukuu wa Mungu na wema wa Mungu. Na pia tuliwaamuru kuhubiri na kuwafundisha watu kuwa Mungu ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, na hivyo ni mtenda miujiza, kwamba Mungu aweza kuwabariki na kuwafanyia makuu. Lakini pia tuliwafunda wawafundishe na kuwafanya waumini wao wamwone Mungu kuwa rafiki, lakini wasiwafanye kumwona Mungu kuwa ni Mungu anayechukia dhambi na mwenendo wa dunia hii. Akili zao zisiweze kuwaza na kufikiria juu ya hukumu ya Mungu inayoujia ulimwengu huu. Wanapokuwa wanahubiri, watawaambia watu wajitenge na dhambi, lakini wasibainishe ni dhambi gani hizo kwa mujibu wa Biblia. Wanapokuwa wanahubiri, hawajikiti katika kukemea dhambi, bali hujikita juu ya miujiza na uponyaji. Kwa mfano, katika mahubiri ya mchungaji kwa mwezi mzima, ambapo tuseme katika juma moja kuna ibada tatu, yaani sawasawa na jumla ya ibada 12 kwa mwezi. Lakini katika ibada zote hizo atahubiri juu ya miujiza na mafanikio ya kimwili, mpenyo wa kimwili, upako na imani. Katika ibada 12 hizi za mwezi ni vigumu kwake kuhubiri juu ya toba na utakatifu, maisha ya unyoofu mbele za Mungu pamoja na kicho cha Mungu. Lakini pia ujumbe wowote katika ibada wanaotoa lazima waumalizie na kitu kinachohusu baraka na kubarikiwa na au muujiza. Tafadhali nisikilize. Na hapa nakwambia, ukimwona mchungaji anahubiri katika hii namna, jua kwamba ni mmoja wa mawakala wa ufalme wa giza. Atakuwa ama ni wakala wa kujisajili au ni wakala wa kujiunga, yaani anayedhani ni mtumishi wa Mungu aliye hai, kumbe anamtumikia shetani bila kujua. Maana kuna watu wengi bila kujua wanamtumikia shetani wakidhani wanamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo nasema, ukimwona mchungaji kwa mwezi mzima anahubiri kuhusu miujiza, upako, imani, upendo wa Mungu au kumpenda Mungu, japokuwa ni jambo jema kumpenda Mungu, maana Yesu Kristo pia anaagiza kumpenda Mungu. Maana ukimpenda Mungu hutafanya vitu ambavyo vinamuumiza ama kumuudhi. Kwa hiyo tunaposema kumpenda Mungu haimaanishi utoaji kanisani au kuhudhuria kanisani pekee, bali tunamaanisha kumcha Mungu, kuyatoa maisha yako yote kwa kulitii neno lake lote. Lakini hawa watu wetu, yani hawa watumishi batili wa Mungu, tuliwafunda wahubiri vitu fulani fulani tu katika wokovu, ili wawahadae watu kwa kutumia lugha ya wokovu. Watawafundisha watu wao kwa mfano kuwa unatakiwa kukiri jina la Yesu na umkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kweli Biblia inasema hivi. Pia wanahimiza washirika wao kuhudhuria kanisani, kutoa zaka na sadaka, kutoa michango kanisani na kadhalika. Watawaambia pia si vizuri kufanya zinaa, kusema uongo na kadhalika. Lakini makusudi ya haya makanisa kuanzishwa ni ili hawa watu waishi katika hayo daima. Ujue lengo la kwenda kanisani ni kuzidi kukumbushana kuhusu kuepukana na hizi dhambi ambazo ni kikwazo cha sisi kuingia mbinguni. Lakini badala yake tunajikita katika baraka na kubarikiwa katika mwili. Mchungaji ambaye alihubiri kuhusu kuwa mtu mkubwa juma la jana atahubiri pia kuhusu jinsi ya kubarikiwa juma hili. Kama haya mahubiri yote yangejikita juu ya utakatifu, unadhani mwili wa Kristo ungekuwaje leo? Kwa hiyo wahubiri, mjiangalie. Kama unasikia ujumbe huu na unakataa kubadilika, huu ujumbe utakuhukumu siku hiyo. Kama kweli ni Mungu ndiye aliyekuita, lakini baadaye uliamua kugeuka na kuanza kuhubiri mahubiri fulani hivi yasiyozalia Mungu matunda, Mungu atakukataa na kuweka mtu mwingine badala yako. Mungu anayo makusudi kukuita. Mungu anataka utumie kinywa chako, lakini wewe unaondoka na kuyaacha makusudi ya Mungu kwako na kuanza kuhubiri kama fulani. Nini mantiki ya kuiga mahubiri ya watu wengine? Sahau kuhusu wahubiri na namna ya watu wengine wanavyohubiri. Wanajua walivyoitwa na kile walichoitiwa na Mungu wao. Japokuwa pia nahubiri kuhusu baraka, muujiza na upenyo kanisani kwangu, lakini hii inafanyika kama mara moja tu kwa mwezi au kwa miezi mitatu. Na nikihubiri watu hubarikiwa hakika, lakini kazi na wajibu wangu hasa ni kuhubiri kuhusu watu kujiandaa na unyakuo kwa kuhakikisha wanaishi maisha matakatifu. Rudi kwenye Biblia yako uone sababu ya Mungu kuweka wachungaji, manabii na watumishi wengine. Mungu daima anawaita watu ili wahubiri kuhusu toba, kuwaonya watu ili waishi maisha matakatifu. Hata Ibrahimu alihubiri wokovu, maisha yake mwenyewe yanahubiri utii na kicho kwa Mungu. Haiwezekani ukaendelea kuigeuza Biblia miguu juu kichwa chini kwa ajili ya watu tu. Isitoshe, kama kuna mtu amekuwa akikudanganya muda wote huu, baada ya kusikia ushuhuda huu, basi usiendelee kuenenda na kuishi katika uongo tena.
Kwa hivyo hivi ndivyo tulivyowafunda watu wetu, kuondoa kicho cha Mungu mioyoni mwa watu. Tuliwaambia wafundishe watu kuwa Mungu ni mwema, lakini kifo na jehanamu visiwe katika akili za watu kamwe. Unajua, kimaumbile ni kile tu ambacho kinarudiwa na kurudiwa ndicho akili ya kibinadamu inachokishika. Makanisa mengi mwaka mzima hawawezi kuhubiri kitabu cha Ufunuo. Kanisa lolote linalotaka washirika wake wawe hai kiroho katika Kristo lazima lihubiri na kufundisha kitabu cha Ufunuo angalau mara kadhaa kwa mwaka. Basi wafanye watu waelewe kinachowakabili endapo watakataa kuishi maisha matakatifu. Kanisa si ukumbi wa burudani. Kwa nini washirika wakupigie makofi mwanzo mwisho wapo madhabahuni ukihubiri? Kama washirika wakiendelea kukupigia makofi kila uhubiripo, basi ujue uko nje ya neno la Mungu. Lazima uonye na kukemea dhambi kwa neno lisilogoshiwa la Mungu. Kuna siku Yesu alikuwa anahubiri, watu wakaondoka. Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 65 hadi 67 inasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu tu mnaogopa kupoteza washirika, ndiyo sababu hamtaki kuhubiri ukweli. Lakini haujali kama kwa kutowaambia ukweli wataikosa mbingu. Mungu anapoteza nafsi nyingi kila siku, wakati wewe unazidi kupata nafasi nyingi kanisani. Kanisa lako limejaa wakati mbingu inakosa watu. Ni hasara kiasi gani kwa Mungu? Mungu amekatishwa tamaa na wewe kwa sababu umeiacha huduma aliyokupa. Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima ujali kuhusu nafsi zinazopotea na si idadi ya watu. Mungu hajali suala la idadi kama wewe unavyothamini idadi ya ukubwa wa kanisa. Mungu anathamini utakatifu na si idadi. Hizi ni njia za kutambua na kutofautisha watumishi halisi wa Mungu na watumishi batili wa Mungu. Isitoshe, watu wetu katika ufalme wa giza huwa pia tunawafunda jinsi ya kufanya miujiza. Unaona, makanisa hayo yote yanayofuata utaratibu na haki, ambayo yanahubiri utakatifu na wokovu, katika makanisa ambayo watu husikia na kupokea neno la kweli la Mungu, lakini mara nyingi utawaona wakiwa na maisha yaliyojaa shida na dhiki. Japo wanaomba na kuomba kwa bidii, lakini bado hawatapokea jibu. Unajua sababu ni nini? Ni kwamba Mungu hujibu maombi yao, lakini ni kwa sababu ya mapepo tunayotuma kinyume cha watakatifu wanayowashitakia kwa Mungu kila wanapoomba. Pepo atasimama na mashitaka kinyume chao na kusema, Mungu, neno lako linasema hakuna dhambi ambayo itakosa kuadhibiwa. Hiyo ni kwa mujibu wa Mithali 11:21 ambayo inasema hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, bali wazao na wenye haki wataokoka. Mwisho wa kunukuu. Pepo atamshtaki mtu Mungu, ingawa huyu mtu anastahili hii baraka, lakini kwa sababu amefanya dhambi anatakiwa adhabu kwa mujibu wa neno lako. Kwa sababu neno lako katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28:47-48 linasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa nchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako mpaka atakapokwisha kukuangamiza. Mwisho wa kunukuu. Hawa mapepo watakumbuka kuwa Mungu amesema atawapa kwa maadui zao watu hao. Yaani Mungu atawapa hao watu kwa maadui zao, mapepo yanawaadhibu. Hizi nukuu zimekuwa zikizuia kupokea baraka na majibu ya maombi ya watakatifu. Mbaya zaidi ni kwamba walio waaminifu mbele za Mungu miongoni mwa wacha Mungu wakiomba, Mungu humtuma malaika kuleta majibu ya mahitaji waliomba, Lakini malaika anapofika kanisani, kitu kilichomtokea yule malaika aliyetumwa na Mungu kuleta majibu ya maombi ya Danieli kitatokea pia. Unakumbuka habari za Danieli kwenye sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13? Kama umesahau, mimi nitakukumbusha. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga kwa muda wa siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Mwisho wa kunukuu. Mapepo husimama kuwazuia na hata kuwapokonya malaika kile kipawa, wakati huo huyu mtu akiendelea kungojea, wasijue kuwa tayari Mungu alikwisha kujibu na kuwapatia haja zao. Wakati mwingine hivi vijidhambi vidogo vidogo ambavyo hata mtu havichukulii kama ni dhambi, kama vile usengenyaji, uongo mdogo mdogo, uvivu, kuchelewa kanisani na kadhalika. Na wakati mwingine inaweza hata mtu kushindwa kutimiza ahadi aliyoiahidi kanisani, kutokuwa mwaminifu katika kutoa zaka, mtu kutoitoa nadhiri yake, uzinzi na unafiki, yani kujionesha kuwa namna fulani ambayo kiuhalisia hauko vile. Adui anaweza kutumia yoyote kati ya hizi dhambi kukushitaki, kwa sababu anajua kuwa Mungu ni mwaminifu na hawezi kuwa kigeugeu na kulitweza neno lake mwenyewe. Hata kama malaika akitaka kupambana, watamwambia, wewe mwenyewe unajua, mbingu na dunia vitapita, neno la Mungu lazima litimie. Haliwezi kupita bila kutimia. Haya mashtaka huwafanya malaika wawe wapole, hubaki kimya, hawawezi kushindana au kufanya chochote. Kwa hiyo mapepo hupokonya kile kipawa. Wakati mwingine watu hushangaa kwa nini miujiza mikubwa haitendeki sana katika yale makanisa yanayosisitiza utakatifu. Miujiza haitendeki sana katika haya makanisa kwa sababu washtaki wa ndugu zetu wanapeleka mashtaka kwa fujo dhidi ya haya makanisa. Lakini katika yale makanisa ya uongo utashuhudia miujiza mingi, tena ile mikubwa mikubwa. Sisemi kwamba kwa kuwa kanisani kwenu kunatendeka miujiza basi ni miujiza ya kishetani. Tafadhali usininukuu vibaya, lakini ninachokieleza hapa tu ni jinsi ya kuwatambua. Lakini unaweza kuona kanisani kuna dhambi, watu wanavaa kama Yezebeli na Mungu hashughuliki nao kwa habari ya dhambi zao. Badala yake anaendelea kuwabariki. Kubarikiwa kwao hainitishi, nina uhakika kuwa bado hilo kanisa halitoki kwa Mungu. Ingekuwa Mungu ndiye anafanya hiyo miujiza, angewakemea, kwa sababu miujiza si biashara ya Mungu. Biashara ya Mungu anayotaka katika kanisa ni wokovu. Miujiza ni kivutio tu cha kuwafanya watu wamwamini Mungu. Lakini makanisa yaliyo mengi leo yamejikita katika miujiza. Misheni yao ni miujiza. Kama ni hivyo, Mungu atafaidika na nini katika hii biashara ya miujiza? Sikia nikwambie, Mungu amewekeza mno katika Injili, lakini Injili haileti matunda. Mtu hawezi kukudanganya isipokuwa kwanza amejidanganya mwenyewe. Katika yale makanisa watu wanaamini wataomba na kulifuata neno la Mungu, lakini shuhuda ni chache kwa sababu tunawashtakia. Lakini katika yale makanisa ya uongo hakuna anayewashtakia. Licha ya hali hii, hata ile nguvu inayoachilia miujiza wanayoitumikia, ninamaanisha jeshi la mbinguni, malkia wa mbinguni, hajali dhambi yao vile vile. Ndiyo maana baadhi ya wachungaji wakiwa wanahubiri makanisani mwao utasikia wanasema, damu ya Yesu ipo muda wote ikitenda dhambi, ila tu damu ya Yesu itaondoa dhambi yako na utapata chochote unachohitaji kwa Mungu. Tafadhali nisikilize vizuri. Damu ya Yesu haipo kwa kuifedhehi. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya mwenye dhambi anayetubu na kuacha dhambi.
Damu ya Yesu hufuta kumbukumbu ya dhambi na kisha utaanza kuonekana mtakatifu machoni pa Mungu. Na kisha unapewa haki kuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Lakini si kwamba anakusamehe dhambi leo na kesho tena unayorudia kama baradhuli. Hapana, Mungu si mtoto mdogo. Unajua ilimchukua miaka mingapi Mungu kumthibitisha Ibrahimu kabla hajamwita rafiki? Soma Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasemaje? Nitakusaidia. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutadumuje tena katika dhambi? Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo, kwa kuwa tuna neema, eti basi tuendelee kutenda dhambi kuidharau hiyo neema? Hapana, hapana kabisa. Kama mchungaji wako alikwambia damu ya Yesu Kristo ipo kwa ajili yako hata kama ukiendelea na dhambi, kuanzia leo ujue haiko hivyo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 hadi 27 inasema kwamba maana kama tukitenda dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya ile dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mwisho wa kunukuu. Hauhitaji kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka, kuwa hayo ndiyo maisha yako. Ukimwona mchungaji yoyote anahubiri mtu akitenda dhambi asijari, eti maana damu ya Yesu ipo, ujue sivyo Biblia inavyosema. Isipokuwa Biblia imesema katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Inasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hiyo inamaanisha kuwa Mungu alijua kuwa una uwezo wa kuwa mtakatifu. Ukisoma pia Warumi 7:19 inasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Paulo alikuwa anajaribu, lakini mwili haukumruhusu. Lakini baadaye anasema hatimaye kwa kumwangalia Kristo Yesu aliyemshindia aliposhinda dhambi ya mauti, yeye ni mshindi na zaidi ya washindi. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji la haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali ni watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Mwisho wa kunukuu. Kama Mungu alimtia nguvu na kumwezesha kuwa mtakatifu na hatimaye kuingia mbinguni, je, si Mungu yule yule anayeweza kukutia nguvu na kukuwezesha kuishi maisha ya ushindi na hatimaye kuipokea taji kama aliyoipokea Mtume Paulo? Unapaswa kuwa mtakatifu muda wote kama mitume wa zamani walivyoishi. Mungu hana upendeleo, ndugu yangu. Usipofanya kama walivyofanya, basi hautaipokea ile taji kama walioipokea. Kama unadhani kuipata taji walioipata mitume wa zamani, basi inakupasa kuenenda na kuishi kama wao. Tafadhali elewa kuwa Mungu hajihusishi na huu Ukristo wa kisasa unaoendelea kwako. Unaweza pia kupata ufafanuzi kuhusu jambo hilo utakaposoma ushuhuda wenye kichwa kinachosema How Satan Stops Christians Prayers. Tafuta usome kwa muda wako. Watu kanisani leo wanaamini na kufuata miujiza tu. Ni nguvu gani iliyo nyuma ya miujiza? Ni muhimu uwe mwangalifu ukajue nguvu iliyo nyuma ya hili wimbi la miujiza unayoikimbilia. Vinginevyo utakuja kujuta. Ni bora usije kujuta baada ya kufurahia hiyo miujiza, kwa maana kila kitu shetani anachokupa lazima utalipa. Shetani hana kitu cha bure, usiwe mjinga. Shetani ana hekima zaidi yako, lakini ni Roho Mtakatifu anayekufanya uwe mwenye hekima zaidi yake. Chochote shetani anachokupa ujue utalipa tu siku moja.
iwe sasa au katika hukumu ya Mungu milele. Usidhani unaweza kumhadaa Mungu kwa kushirikiana na shetani na kutafuta nguvu zake na wakati huo huo kutumiwa kinyume chako kumsifu Mungu. Ujue kuwa chochote shetani akikupa, mapepo yatahakikisha yana wewe kwa sababu umepokea kitu kutoka kwao. Umejiuza kwa shetani kwa kupokea muujiza wa shetani. Lakini sasa ni wakati mwafaka, wakati wa neema ya Mungu kwako kumwomba na kuutafuta uso wake Kristo kwa bidii. Kumwomba na kuufuata uso wake Kristo kwa bidii, ukimkiri na kuzitubu dhambi zako katika njia zako batili ulizoziendea hapo mwanzo. Hakikisha unampata Yesu Kristo katika maisha yako kabla hujachelewa sana. Ndiyo wakati unaokubalika kwako kuishi maisha matakatifu, kwa maana njia pekee ya kupaingia mbinguni ni utakatifu. Bila huo hauwezi kamwe kuingia. Nasema tena, bila utakatifu sahau. Maandiko yanaongelea muujiza wa Lazaro. Ni kweli na hakika Lazaro alifufuka baada ya kuwa amekufa. Lakini Biblia haisemi kama Lazaro hatimaye aliingia mbinguni baada ya kufa tena. Pengine tukifika huko tutajua. Yohana sura ya 11 mstari wa 43 hadi 44 unasema kwamba naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Mwisho wa kunukuu. Hiki kitendo kinaitwa muujiza, lakini tunapozungumzia wokovu, Yesu Kristo alihubiri na msisitizo wake ulikuwa katika wokovu. Japokuwa pia alifanya miujiza, muujiza aliufanya kama kivutio tu cha watu kumwamini Mungu na hatimaye waokoke. Lakini ukiangalia makusudi ya kanisa la leo, wewe mwenyewe unaweza kutofautisha kirahisi kabisa kati ya wale walioitwa na Mungu wa kweli na wale wanaojishughulisha na mambo ya kanisa kama biashara. Iko wazi mno kuweza kubaini. Na niseme, Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia ushuhuda huu. Na sasa tuendelee na ushuhuda wangu, maana nilikuwa tunaweka msingi ili uweze kufahamu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tukifanya kuhusu biashara ya makanisa. Japokuwa bado nitaendelea kukueleza zaidi juu ya hili suala la makanisa hapo baadaye. Tafadhali endelea kufuatilia na utabarikiwa zaidi iwapo utasambaza ushuhuda huu kwa watu wengine wengi. Nataka nizungumzie mavazi na mitindo ya mavazi. Na mara nyingi huwa natumia muda mwingi sana katika hili suala la mavazi na mitindo ya nguo.